Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imewasilisha mahakamani ushahidi mpya uliopatikana nyumbani kwa gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado, ambao afisi hiyo inatarajia kutumia katika kesi ya ufisadi wa gavana huyo na mwanawe ya kima cha shilingi milioni 73.3. Wakili wa serikali Ivan Kanyuria amesema kuwa walipata stakabadhi mpya 500 za ushahidi ambao utakuwa muhimu katika kesi hiyo. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Akizungumza katika mahakama, wakili wa serikali Eva Kanyeru alimwambia hakimu mkuu Lawrence Mugambi kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ya DPP ina stakabadhi mpya 500 zaidi za ushahidi kuhusu kesi ya ufisadi inayomkabili gavana wa Migori Okoth Obado. Akiendelea kutoa ushahidi wake katika mahakama, shahidi anayefahamika kama Evans Rono, mahakama ilipokea habari kuwa kulikuwa na shahidi nyingine ambazo hazikuwa zimewakilishwa mahakamani. Gavana Obado pamoja na wanawe walishtakiwa mwaka uliopita kwa tuhuma za kubuni makampuni yaliyowawezesha kupokea shilingi milioni 73.4 kupitia kandarasi kwa makampuni hayo. Inasemekana kuwa Gavana Obado anamiliki makampuni ambayo yalipewa kandarasi na serikali ya kaunti ya Migori, ambapo pesa zote zilielekezwa kwa akaunti za watoto wake. Gavana Obado ambaye pia anakabiliwa na mashtaka ya mauaji aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo, Sharon Otieno, alikanusha mashtaka kuwa alishirikiana na mwanawe Dan Achola kufanya ufisadi huo. Inasemekana kuwa alishirikiana na mwanawe kwa jina la Dan Achola kwa kuweka mkataba wa kuhamisha milioni 10 za kununua gari la kibinafsi la kifahari kwa aina ya Land Cruiser, wakifahamu kuwa walikuwa wakifanya ufisadi. Mahakama ya ufisadi imeomba kupewa muda zaidi ili kupitia stakabadhi zote 500 zilizowakilishwa na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Shadrack Kareria, Look Up TV, Nairobi.